Kuna baadhi ya watu ndani ya kanisa wao ni vichwa, their heads. Kuna baadhi ya watu ndani ya kanisa wao ni miguu. Kuna baadhi ya watu ndani ya kanisa wao ni mikono. Kuna baadhi ndani ya kanisa wao labda ni macho, ni viungo labda. Wengine ni masikio, wengine ni mdomo. Kila mtu ni kiungo na kila mtu anahitajika ndani ya kanisa. Nataka ujue hilo. Kwa tunahitajiana. We need one another. Kwa kila mmoja anamhitaji mwenzake. Sasa bado anasema hivi, jicho haliwezi kaliambia sikio kwamba wewe sikio mimi sikuhitaji. Hasa mwili mzima kama ungekuwa ni sikio tu, kuwa wapi kuona? Kama mwili mzima ungekuwa ni macho tu, kuwa wapi kusikia? Anasema kichwa hakiwezi kawaambia mguu kwamba wewe ni mguu sikuhitaji kwa sababu mimi sio mguu. Kichwa kinahitaji mguu, mguu unahitaji kichwa, mkono unahitaji sikio. Kwa ndani ya kanisa nataka ujue cha kwanza, tunahitajiana wote. Na kuna wengine ambao huduma zao ni kama hazifai kabisa, lakini hizo ndizo zinahitajika zaidi. Huduma ambazo ni kama hazifai kabisa, hizo ndio tunazihitaji. Huduma za kufunga na kuomba, za kutoonekana popote, hizo ndizo za muhimu. Hata zinazoonekana pia ni za muhimu, lakini tunahitajiana. We need one another. Kwa hili kanisa lisimame, linahitaji mzee wa kanisa anamhitaji shemasi, shemasi anamhitaji kiongozi wa praise, kiongozi wa praise anamhitaji katibu wa kanisa, katibu anamhitaji mchungaji, mchungaji anamhitaji mshirika. So we need one another. Kisha jua unahitaji mwenzio, hiyo inatosha kuua ubinafsi, inatosha kuua superiority complex. Kila mtu ndani ya kanisa ni wa maana na anafaa. Jiulize wewe ndani ya kanisa ni nani? Ni jicho la kanisa? Wewe ni sikio la kanisa? Wewe ni mikono ya kanisa? Wewe ni miguu ya kanisa? Wewe ni moyo wa kanisa? Kuna watu wengine ni engine za kanisa. Wewe ni nini kwenye ufalme wa Mungu? Kazi yako ni ipi? Jiulize swali. Je, kama haupo kanisani, nafasi yako itaonekana kwamba haupo? Kama ni mikono ya kanisa, mbona hatuoni unafanya usafi kanisani? Wewe ni nani kwenye kanisa? Je, ni jicho? Kanisa linaona kwa ajili yako. Kama kiongozi, wewe ni nini kwenye kanisa? Jiulize swali dogo tu. Wewe ni jicho. Kwamba kanisa likutegemea kwamba kama kuna issue ambayo tutamwambia Bwana, twende mahali tufunge, tuombe, tuone. Wewe ni sikio, wewe ni miguu ya kanisa. Na mahali tutaka tuagize mtu akimbie akahubiri injili, usema niko tayari nitaenda. Wewe ni nani kanisani? Sasa mwisho wa siku nafasi hazina maana kama hamna utendaji. Chenye maana ni utendaji, nafasi hazina maana. Functionality ndio ina maana. Wewe ni nani? Ni jicho, wewe ni sikio, wewe ni mkono, wewe ni mguu au ni nani? Kenda nikwambie, Mungu anataka watu wa kusimama kama nguzo ndani ya kanisa. Nataka nikwambie, Mungu anataka anyanyue nguzo kwa ajili ya kazi yake. Mungu anataka anyanyue nguzo ndani ya kanisa. Ambao tunasema tuko tayari kuona kazi ya Mungu inasimama. Hatuko tayari kuona kazi ya Mungu. Hatuko tayari kuona mambo yanapoa poa. Watu wenye wivu ya kimungu. Wakorintho wa Galatia sura ya 2 mstari wa 9. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa ya kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa, wao waende kwa watu wa tohara. Wenye sifa ya kuwa nguzo. Pira, je, uko tayari kuwa nguzo kwa ajili ya kanisa? Na wao wananifuatilia kwenye mtandao, kwa hata kama sio kanisa hili, Mungu anataka uwe nguzo kwenye mahali unapoabudu hapo. God wants to be a pillar. Kanisa ni mwili wa Kristo, linahitajiana. Tunahitaji huyu anamhitaji huyu, huyu anamhitaji huyu, lakini lengo ni kwa ajili ya kazi ya Mungu ifanyike kama viongozi, pamoja na kusimamia na kufanya, lakini tuna jukumu kubwa. Tuna kazi kubwa kuwaleta watu kanisani. Tuna kazi kubwa kuwaleta watu kwa Yesu. Tuna kazi kubwa kuwashuhudia. Sasa unaweza kukuta ameokoka, lakini hata kuambia watu jamani twende kanisani, karibu na kanisani kwetu, mtu anakuambia unaionea haya injili, unalionea kanisa haya.